ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Faidatun, faida min as-sunnati alqawliya, ni katika sunna ambayo iliyothibiti katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liman raa alhilala, kwa mtu ambaye kauona mwezi, an yaqula, anatakiwa aseme, kama kana rasulu sallallahu alaihi wasallam yaqul, kama alivyokuwa Mtume sallam akisema. Yukabbiru marrataini, alikuwa Mtume sallam anapiga takbira mbili. Thumma yad'u bihadha ad-du'ai, ikisha anasoma dua hii, anasema alhamdulillah, sifa zote njema ni za Allah, la haula wala quwata illa billah, hapana uwezo wala hapana nguvu wala hila isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Allahumma inni as'aluka khaira hadha shahri, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba wewe kheri ya mwezi huu. Wa a'udhu bika min su'il qadari, na najikinga kwako kutokana na qadari mbaya. Wa min sharri yaumil mahshar, na kutokana na shari ya siku ya Kiyama. Walahu an yaqula aidan, pia inapendezwa mtu anapoona mwezi, na hapa haijakusudiwa kwamba ni mwezi wa Ramadhani peke yake, hata miezi mingine. Ikiwa mfano mtu kaona mwezi pengine wa Shabani au mwezi wa Rajab, basi inasunniwa kwake yeye kusoma dua hizi. Anaweza akasoma hii dua ya mwanzo ambayo nimeitaja, pia anaweza akasoma hii dua ya pili, inasema Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal imani wassalamati wal islami rabbi wa rabbuka Allah. Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman, ewe Allah uandamishe kwetu sisi huo mwezi bilyumni, kwa baraka, wal imani, na imani, wassalamati, na kwa usalama na amani, wal islami, na kwa Uislamu, rabbi, mola wangu mimi, wa rabbuka Allah, na mola wako ewe mwezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni faida ambayo nimependa pia niitoe hapa. Ikiwa mtu Mwenyezi Mungu kamjalia akauona mwezi, basi anatakiwa asome dua hii, na si lazima kwamba auone yeye mwezi kwa macho yake, lakini akishapata habari tu kwamba mwezi umeonekana, basi anaweza akaomba dua hii.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.